Mkurugenzi wa kampuni ya iLink Limited yenye mifumo ya Mama Mia Soko ambayo ni soko la kidigitali lililoko Tanzania na nchi zingine Afrika, lakini pia tuna platform ya Bima Quick ambayo ni InsurTech au Insurance Digital Platform. Tunasambaza bima kidigitali, tunachukua bima tunawapelekea watu tofauti tofauti, wanawake na vijana na makundi maalum kama wauza mboga mboga sokoni. Lakini pia tuna mfumo mwingine unaitwa Bima Quick. Huu ni mfumo wa kidigitali wa kupeleka bima kwenye makundi maalum kama wanawake, vijana, wauzaji wa mboga mboga sokoni, vikundi vya madereva wa bodaboda na bajaji. Na tunashukuru Mungu, mwaka jana tuliweza kushinda zawadi kama wenye ubunifu mzuri na unaovutia Afrika, na zawadi hiyo tulipewa nchini Morocco. Na pia Mama Mia Soko imeweza kutambulika kwenye soko huru la Afrika na ilitambuliwa hapa na waziri wetu mwaka juzi kama mmoja wa wanawake anayepeleka biashara kutoka Tanzania kwenda nchi zingine kwenye mkutano wa wanawake katika biashara wa Afrika uliokuwa umeandaliwa na Secretariat ya AfCFTA. Sasa hizi zote katika kuelekea mwezi wa wanawake, napenda tu ku encourage na kuwapa moyo wanawake kwamba biashara ya kidigitali inawezekana na ipo, na tusiwe waoga, kwa sababu serikali yetu yote sasa hivi iko kidigitali. Ukitaka tu TIN number ni kwenye digital, ukitaka business license, yani license ya biashara, lazima uende kwenye mtandao. Kwa hiyo hakuna cha kuogopesha zaidi ya kusema ngoja nifanye, ngoja nijaribu. Na sasa hivi tuna huu mkakati wa miaka 10 wa taifa wa uchumi wa kidigitali. Upo, serikali ina mkakati kabisa uchumi wa kidigitali, sio mkakati wa serikali, ni wa wananchi pia. Maanake sisi tunatakiwa tuutambue, tutumie hizi fursa tuweze kupata pesa ndani ya hii. Nitasema tu ukweli ambao watu wengi hawapendi kuusikia, ila kuna baadhi ya watu wameshuhudia. Kuwekeza katika digitali au teknolojia inahitaji pesa nyingi sana, lakini pia inahitaji kujitoa, kuamini kile unachokifanya, kuamini tatizo unalotaka kulitatua litanufaisha watu wengi. Mimi nilivyofanya, niliuza gari. Nilikuwa nimenunua tu hata ina miezi 6, Alphard mpya, ilikuwa ya watoto shule. Nikaiuza kwa gari niweze kuwekeza, nikaweka watoto kwenye school bus. Nikauza na nyumba, nikarudi kwenye kupanga ili niweze kuwekeza kwenye hii biashara. Lakini pia nilipofanya hivyo, hata wale waliokuwa ni wateja wangu walipata imani kwamba kama yeye mwenyewe anaamini hiki kitu kihivyo mpaka anaweza kusacrifice, anaweka chini mali zake, maana yake ni kitu kikubwa. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2018. Tuna fast forward sasa hivi miaka 7 baadaye, ni taasisi ambayo waziri anaweza akauliza ndani ya Zanzibar, Mama Mia yuko wapi? Tuna ofisi, tuko hapa. Unaitwa na makatibu, una kitu unakifanya kwa ajili ya wananchi. Tofauti ni kwamba teknolojia kidogo na wawekezaji imekuwa huko nyuma kwa Tanzania, lakini ukivumilia, tunakuelekea, tunasema the future is brighter. Yaani kuna mwanga mkubwa sana huko mbele. Una wazo lako, una kitu unatamani kukifanya, unatamani hata kufanya na mtu ambaye kashakianzisha, anza kifanye. Hakuna sababu ya kukaa nyuma tena. Na ni ngumu ndio, hamna kitu rahisi, na kitakuhitaji utoe muda, utoe pesa, ujifunze, uelewe, hata pesa za simu hizi mobile money zilivyokuja, hamna mtu alikuwa anajua kuzitumia. Tulijifunza na sasa hivi ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tusiogope, tufanye. Na ukianza kwa kufanya mara ya kwanza, stick with it. Utakuwa utaanza kuona pesa zinaingia vizuri tu. Asante. Kuelekea siku ya wanawake duniani, mimi natoa wito kwa wanawake kusimama kwenye nafasi yetu kama mwanamke. Mwanamke ana nguvu yeye kama yeye, lakini mwanamke ana nurturing power, ana nguvu ya kutunza na kukiangalia kitu kikakua. Katika kipindi hiki cha teknolojia na kipindi hiki ambacho kila kitu kinaenda kidigitali, tusiwe nyuma, tuingie, tutafanikiwa zaidi na zaidi. Teknolojia has proven kuonyesha kutoa mabilionea wengi sana duniani na inawezekana. Kwa wito wangu ni ingia, fanya, ukue na usiogope kabisa.